To Taita Taveta County, and well-wishers are using sports to alienate poverty in the county. Hezron Kimari had a chance of speaking to the well-wishers on why sports is integral in providing employment to youngsters.
Well, the high rate of poverty in most of the families in the country, and especially here in Taita Taveta County, has forced a number of sponsors coming together to raise funds to support these families in need of health and also education. And I'll be having time to hear what some of the partners or sponsors who are currently conducting a marathon here in Taita Taveta County, how do they intend to utilize the fund that will be collected?
Compassion tunashirikiana na kanisa kufanya huduma kwa watoto wenye wamedhoofika kiuchumi na familia zao zimedhoofika kiuchumi, ni wanyonge sana. Tuko nchi mzima, tuko katika kaunti 32, lakini kwa wakati huu hii zoezi la Muskathlon tunafanya hapa Voi. Tunasaidia watoto zaidi ya 4,000.
Watoto hawa zaidi ya 4,000 mmegundua wana changamoto gani ndio maana mkaona mwasaidie?
Changamoto ya wale watoto tunawasaidia ni wale wame kinyumbani, wako wanyonge sana kiuchumi, ni watoto mayatima na wengine wana mashida tu za mbalimbali sababu mafamilia zao ziko chini sana kiuchumi. Ni wale tunawaita needy and vulnerable.
Huu anaendelezwa kimasomo. Pia kuna wakati nyumba yangu ilikuwa imekwama, pesa zimeniishia, nikainuliwa na shirika hili. Sasa nimeona shirika hili lina maana. Pia kwa upande wa riadha, tuliposikia ndugu zetu wa Netherlands wanakuja, nasi tukajitolea, nami nikajitolea kama mzazi ili niungane na wao, kwa sababu niliposikia hizi pesa zenye wamekuja kuchangisha ni pesa zenye zinaweza kusaidia wazazi walio chini wapate kuinuliwa, tena watoto wetu wasome.
What we do basically is Compassion Kenya, they are supporting children, raising them from poverty so that they have an opportunity to go to school, education, healthcare and food. And also learning about Jesus. And what we did is we tried to get a lot of children to get into the sponsorship program. So people from the Netherlands are sponsoring a child from little to until they're 18, just to provide them for school and what I just said, healthcare and food.
We visit a few projects, the compounds also, we did also home visits. And the challenge that we see is, I think the main challenge is water, so the dry in Kenya, but also education by the children. What is the purpose of Compassion is to give education to the kids. But also wild animals, there are a lot of challenges in Kenya. And maybe with the money we have collected, we can provide something to help the people in here.
Hivi tunavyoongea kuna watu ambaye familia zimejengewa nyumba na hawakuwa na nyumba ama nyumba zao zilikuwa za matope zinabomoka, na tunavyoongea wengi wako katika nyumba ambazo zimejengwa dhabiti na ni nzuri sana, na kunao wengine bado wanafaidi hata kimasomo na njia zingine tofauti.
Well, as I've heard from the sponsors is that they are intending to continue recruiting more needy families and students across the country, and that is why they are conducting this fundraising by engaging other friends and partners to support the families. Reporting for KTN from Voi, I'm Hezron Kimari.
Well, we now take a short break. When we come back, we'll be shifting